Kesi ya Piltdown Man ni mojawapo ya udanganyifu mkubwa zaidi katika historia ya sayansi ya mwanzo wa karne ya 20. Mwaka 1912, mafuvu yaliyogunduliwa katika kijiji cha Piltdown, England, vilidaiwa kuwa ni mabaki ya mwanadamu wa kale, kiumbe ambaye aliwekewa kama kiungo kati ya nyani na binadamu wa sasa. Hata hivyo, miaka kadhaa baadaye ilikuja kubainika kuwa mabaki hayo yalikuwa udanganyifu mkubwa uliotengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu. Udanganyifu huu ulikuwa na athari kubwa katika nyanja za paleoanthropolojia na ulisababisha utata kwa zaidi ya miongo minne kabla ya kugundulika kuwa ni batili. Hadi sasa kesi ya Piltdown Man inabaki kuwa somo muhimu la jinsi ushawishi na shauku zinaweza kupotosha sayansi ya ukweli. Haya hapa ni orodha ya matukio muhimu. 1. Ugunduzi wa mwaka 1912. Mwaka huo Charles Dawson, mwanasheria na mtafiti wa mafuvu wa kujitegemea, alitangaza kwamba alikuwa amegundua mabaki ya fuvu katika sehemu ya Piltdown kusini mwa England kwa ushirikiano na mtaalamu wa mafuvu Arthur Smith Woodward. Walitangaza kuwa walipata sehemu ya fuvu la kichwa na taya ambazo walidai zilikuwa za aina mpya ya binadamu wa kale. Spishi huyu aliitwa Eoanthropus Dawson au mwanadamu wa Piltdown. 2. Upekee wa ugunduzi wake. Ugunduzi huo ulipokelewa kwa msisimko mkubwa katika jamii ya kisayansi. Wanasayansi walikuwa wanatafuta kiungo kati ya nyani na binadamu, na mabaki ya Piltdown yalionekana kama ushahidi muhimu. Fuvu lilionekana kuwa la binadamu wa kale, lakini lilikuwa na taya ya nyani, hali iliyounga mkono dhana ya kuwa kiumbe yaliyojumuisha sifa za nyani na binadamu. 3. Shaka na uchunguzi zaidi. Licha ya kukubalika awali, miaka ilivyoendelea, baadhi ya wanasayansi walianza kushuku uhalali wa mabaki haya. Ikumbukwe pia mabaki mengine ya binadamu wa kale yalipatikana katika sehemu mbalimbali duniani kama vile Afrika na Asia, ambayo yalionyesha aina tofauti kabisa na yale ya Piltdown. Hii ilisababisha maswali kuhusu ukweli wa ugunduzi huu. 4. Uthibitisho wa udanganyifu mwaka 1953. Miaka ya 1940 na mwaka 1950, wanasayansi walitumia mbinu mpya za kisayansi kuchunguza mabaki haya. Katika mwaka 1953, Kenneth O'Cray, Joseph Weiner na Wilfrid Le Gros Clark walifanya uchunguzi wa kina na kugundua kuwa Piltdown Man ilikuwa ni bandia. Uchunguzi wa kikemikali ulionyesha kuwa fuvu lilikuwa na umri wa miaka 600 tu na lilikuwa la binadamu wa kawaida. Wakati taya ilikuwa ni ya orangutan aina ya sokwe na meno yalikuwa yamechongwa kwa ustadi mkubwa ili yaonekane kama ya binadamu. Sasa basi, kwa nini udanganyifu huu uliaminika zaidi kwa muda mrefu? Mkasa wa Piltdown Man ilidumu kwa muda mrefu kutokana na sababu kadhaa. Moja, ushabiki wa taifa la Uingereza. Ugunduzi wa Piltdown ulifanyika wakati ambapo wanasayansi wa Uingereza walikuwa wanatafuta ugunduzi wa kipekee ambao ungetoa ushahidi wa mwanadamu wa kale katika nchi yao. Hivyo wanasayansi wa Uingereza walikuwa na matumaini makubwa kwamba mabaki hayo yalikuwa ya kweli na yangeongeza heshima ya Uingereza katika historia ya mwanadamu. 2. Dhana za kisayansi za wakati huo. Wakati wa ugunduzi huo, baadhi ya nadharia zilisema kuwa binadamu wa kale alipaswa kuwa na kichwa cha kisasa lakini mwili wa nyani. Mabaki ya Piltdown yalionekana kuthibitisha dhana hii, hivyo kuimarisha imani ya wanasayansi kuhusu ukweli wa mabaki hayo. 3. Mamlaka na hadhi ya watafiti.
Watafiti kama Arthur Smith Woodward walikuwa na heshima kubwa katika jamii ya kisayansi, na uwepo wao ulifanya watu wengi kukubali ugunduzi huu bila kuhoji kwa kina. Hii iliweka mazingira ambayo shaka zilizoibuka kwa uchache hazikupokelewa kwa uzito mkubwa. Sasa basi, nani alihusika katika udanganyifu huu? Hadi leo bado kuna mjadala kuhusu ni nani hasa aliyekuwa mwanzilishi wa udanganyifu wa Piltdown. Ingawa Charles Dawson ndiye aliyeleta mabaki hayo kwa mara ya kwanza, haijulikani wazi kama alikuwa peke yake au kama wanasayansi wengine walishiriki kwa makusudi au bila kujua. Wengine wamemuhusisha mtu kama Pierre Teilhard de Chardin, mtaalamu wa mafuvu ambaye alishiriki katika uchunguzi wa awali wa mabaki hayo. Ingawa hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaomuingiza katika mpango wa udanganyifu huo. Kisa cha Piltdown Man ilikuwa na athari kubwa katika sayansi, kwa sababu moja, kulichelewesha maendeleo ya kisayansi. Ugunduzi wa Piltdown ulipotosha tafiti za mwanzo za historia ya binadamu kwa karibu miongo minne. Wanasayansi walitumia muda mwingi kujaribu kulinganisha mabaki haya pamoja na mafuvu mengine yaliyopatikana sehemu mbalimbali, jambo ambalo lilichelewesha uelewa sahihi wa historia ya binadamu. 2. Mafunzo ya kisayansi. Mkasa huu ulitoa somo kwa wanasayansi kuhusu umuhimu wa kutumia mbinu za kisayansi kwa kina na kuwa makini na ushahidi unaopatikana. Pia ilionyesha jinsi shauku ya kisayansi na hadhi ya kitaifa inaweza kupotosha uamuzi wa watafiti. Mwisho, mkasa wa Piltdown Man unabaki kuwa moja ya udanganyifu mkubwa zaidi katika historia ya sayansi. Kwa zaidi ya miaka 40, mabaki haya yalipotosha sayansi kwa ujumla. Na hata baada ya kugunduliwa kuwa ni udanganyifu, bado inabaki somo la umuhimu wa kuchunguza ushahidi kwa umakini. Udanganyifu huu unaonesha jinsi tamaa ya kugundua na ushindani wa kitaifa unaweza kuathiri uamuzi wa kisayansi, na ulisisitiza haja ya kuwa na uangalifu mkubwa katika uchunguzi wa mafuvu na historia ya mwanadamu. Mimi naitwa Ananias Edgar.